Nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri Bashe. Mheshimiwa Bashe, mwenyekiti, ni kwamba ni waziri wa 27 wa kilimo katika nchi hii toka tumepata uhuru. Na katika hawa mawaziri 27, Mheshimiwa, ni kwamba tulikuwa tuna mawaziri 8 baada ya kupata uhuru. Mawaziri hawa 8 walisimama katika uzalishaji wa mazao makuu 6 tuliokuwa nayo katika nchi hii. Katika hawa mawaziri ambao tuliokuwa nao 8 katika utawala wa hayati baba yetu wa taifa Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, ni waziri mmoja tu aliyekaa katika miaka mitano, 1975 mpaka 1980, Mheshimiwa John Malecela ambaye yuko hai. Katika miaka yake mitano alisimamia mazao 6 ya kimkakati. Zao la kwanza likiwa pamba, zao la pili likiwa kahawa, zao la tatu mkonge, zao la nne korosho, zao la tano chai. Katika mazao haya pamoja na korosho, haya mazao yalileta dola nyingi sana, pesa nyingi sana za kigeni. Lakini mazao haya yalionyesha biashara, mapinduzi ya biashara yalianza kuonekana katika misimu. Misimu yetu katika nchi hii ikawa ni misimu yenye kashikashi ya biashara. Unajua kwamba mwezi wa 6 bei itatangazwa ya pamba, mwezi fulani itatangazwa bei ya kahawa, mwezi fulani itatangazwa bei ya kitu fulani, mwezi wa 10 itatangazwa bei ya korosho. Sasa jambo hili lilileta mapato makubwa katika nchi hii, na idadi yetu ya wananchi katika nchi hii walikuwa ni wachache. Leo nchi inakwenda kuwa na wananchi zaidi ya milioni 60. Lakini tumeondoka katika haya mazao yetu ya kimkakati. Haya mazao yameachwa. Na wewe Bashe, sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba umekuja kuongeza mazao mengine. Wakati mko katika wizara yenu nyinyi hii ya kilimo katika mwaka 2011 mpaka leo wamekaa mawaziri zaidi ya 8. Na wewe hapa sasa hivi unakuwa ni waziri wa 9. Mmeongeza zao la mchikichi, mmeongeza zao la alizeti, mmeongeza zao la mpunga, mmeongeza mahindi na parachichi kama matunda. Lakini haya mazao yote ya kimkakati, nachoona mimi ushauri wangu Mheshimiwa Bashe ni kwamba lazima ifikie mahala mkamshauri Mheshimiwa Rais ni kwamba tunahitaji sasa wawepo manaibu wawili katika wizara yako, la sivyo utachoka. Huwezi kusimamia mazao ya kimkakati 12. Wakati huo huo muende katika mazao mengine mchanganyiko, na wakati huo huo tunataka mbolea, wakati huo huo tunataka viuatilifu. Itakuwa ni ngumu sana katika nchi hii. Mimi ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba bajeti hii ya kilimo ni ya kwanza toka tumepata uhuru ya kiwango cha juu kiasi hiki. Inaonyesha dhamira ya Mheshimiwa Rais moja kwa moja kwenda kwa wakulima kuwasaidia waweze kutoka. Sasa kama tunataka tutoke kwa kilimo hiki ambacho tulicho nacho, nimekuona Mheshimiwa Bashe umejitahidi sana, umekaa wewe ni miongoni mwa manaibu waziri waliokaa na mawaziri tofauti karibu miaka 6. Ni waziri pekee tu, naibu waziri pekee katika nchi hii aliyekaa kwa miaka mingi alikuwa ni Sumaye. Sumaye amekaa kwa miaka 10 kama naibu waziri, na baadaye akaja akafanya vizuri, akaja kuwa waziri mkuu. Sasa kutokana na historia ya Wizara ya Kilimo ilivyo, manaibu mnaokuja kupata nafasi kuwa mawaziri wa kilimo mmepita katika changamoto nyingi katika nchi hii. Sasa ni nafasi yako kama kijana uende kwa hawa wazee bado wako hai. Nenda kwa Malecela ukamsikilize aliwezaje kuperform. Nenda kwa Sumaye ukamuulize aliwezaje kuperform, kwa sababu naye alikuwa kijana kama nyinyi. Leo mkiacha kuwasikiliza hawa wazee ni kwamba bado mtapewa pesa nyingi na mtaweza kuzifanyia kazi. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hizi pesa zilizotajwa kwa wingi wake ni kwamba kwenye irrigation tayari kuna ongezeko kubwa la pesa tumepewa. Kwenye utafiti kuna pesa nyingi tumepewa. Sasa hizi pesa zigawanyike vizuri katika swala la utafiti. Ushauri wangu ni kwamba hivi vituo vyetu vya utafiti, kuna TARI, alafu kuna Mwanza pale Ukiriguru. Tunaomba waingie katika utafiti katika mazao haya ya kimkakati.
Tuangalie mbegu gani ambazo zitakazoweza kutumika na mbegu ambazo zitakazoweza kutoa mazao mengi ndio zifanyiwe kazi. Lakini gharama za utafiti pia mziangalie sana gharama za utafiti. Gharama za utafiti zinaweza zikawa kubwa na zisije zikawa na tija. Hili uliangalie sana Mheshimiwa Waziri. Lakini kitu kingine cha msingi katika jambo hili ni kwamba tunakuja kuzungumzia swala la umwagiliaji. Tumepata skimu nyingi sana za umwagiliaji katika nchi hii, zinakuja kuongezeka na pesa mmepewa nyingi za kutosha. La kwanza ambalo mimi linanitia shaka, kwenye kituo hicho cha umwagiliaji hapo Iringa Road, hao watu wanaokaa pale kwa ajili ya utafiti wa umwagiliaji na kushughulika na masuala ya umwagiliaji wanakaa kwenye mabanda ya store. Sasa kama watu mnaenda kuwapa bilioni zaidi ya bilioni 200 na kitu kama 300, angalia na ofisi zao hawa watu wanazokaa. Wanakaa garage. Mimi nimeenda juzi kwenda kuangalia, wako garage. Mheshimiwa Waziri, unaenda kumpa pesa kiasi hicho bado hata ofisi hana, itawezekana wapi? Lakini la pili katika swala hili Mheshimiwa Waziri, ni kwamba usiangalie mabwawa ya irrigation peke yake, lazima mchimbe visima, tuingie katika umwagiliaji wa visima. Wenzetu Kenya sasa hivi wanamwagilia mashamba yao kwa kutumia visima, na hapa tumefaulu. Lakini sehemu nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kengele imelia.
Ndio Mheshimiwa, muda wetu wa maswali wa kuchangia asubuhi hii umeisha.